Mimi ni Deo Chami na ni Mtanzania ambaye nilikutana na ulemavu wa kimazingira, kwa maana kwamba nilipataga ajali, lakini kupata ajali hakujasababisha kwa mimi kushindwa kuendesha shughuli zangu binafsi, lakini sio tu kuendesha shughuli, pia kuchangamana na watu kama jamii nyingine ilivyo. Kumekuwepo na wimbi ndani ya mipaka ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla ya kundi la watu wasio na ulemavu kuchukua watu wenye ulemavu na kuwaweka kwenye vyumba au kwenye nyumba ambazo wamezitenga wao, lakini kwa lengo la kufanya wale watu wenye ulemavu kuwa vitega uchumi wao. Hili nimeliona sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ambao nimekuwa nikifanyia kazi, na nimeona watu wengi ambapo unakuta mtu ana ulemavu wa ile mobility impairment au anashindwa kutembea, kwa hiyo anatumia kiti mwendo. Sasa unashangaa huyu mtu anatumia kiti mwendo na anapata mtu wa kumsukuma, na katika kumsukuma kule unakuta anamsukuma kwa ajili ya wao kuomba msaada. Na nimshukuru naibu waziri wa watu wenye ulemavu Mheshimiwa Ummy Nderiananga, amekuwa akilivalia njuga hili na kuhakikisha kwamba anatembea nalo ana kwa ana kuweza kuona namna gani ambapo hizi changamoto zinapatikana. Lakini pia wito wangu kwa vyombo vya serikali pamoja na mashirika binafsi kwamba watu wenye ulemavu wamekuwa wakionekana ni vyombo ambavyo ni dhaifu sana, na udhaifu huu unatokana na namna jamii ambayo inachukulia watu wenye ulemavu. Lakini si kweli kwamba watu wenye ulemavu ni vyombo ambavyo ni dhaifu. Ni watu ambao wanastahili heshima yao kama binadamu wengine, na ni watu ambao wakiwekewa mazingira ambao ya utendaji kazi, ni watu ambao wanaweza kufanya kazi kama watu wengine. Lakini sasa watu wameona kwamba hii sio fursa. Fursa ni kwamba ni ile jamii ambayo ina mtazamo ambao ni hasi kuhusiana na watu wenye ulemavu, kuwatumia watu wenye ulemavu na kuzurura nao barabarani huku wakiomba pesa. Hili ni jambo ambalo kwa kweli tunalipinga, na mimi mwenyewe kama mimi nalipinga, lakini pia mimi kwa niaba ya watu wenye ulemavu tunalipinga, lakini pia kwa kuwakilisha Tanzania kama serikali tunalipinga. Na nimuombe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimeona akionyesha juhudi za dhati katika kundi hili la watu wenye ulemavu. Hivyo tunaomba atengeneze platform ambayo inaweza ikatumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaondokana na hizi changamoto ambazo tunakutana nazo watu wenye ulemavu.
Kwa majina kamili ni Protas Soka, ni mwalimu kutoka Moshi Sekondari. Katika shule yetu tuna wanafunzi wa aina mbalimbali. Tuna wanafunzi ambao wana mahitaji maalum na wale ambao hawana mahitaji maalum. Sasa kwa hawa ambao wana mahitaji maalum pia wako katika kategoria mbalimbali. Tuna ambao hawaoni kabisa, yani total blind, na tuna wale ambao ni low vision au partial sighted, ambao uoni wao ni hafifu. Pia tuna wanafunzi ambao wana physical disability ambao wao ni wachache zaidi. Lakini yote kwa yote kwamba changamoto za ambazo mara nyingi zinawakumba ni suala la miundombinu ambayo kwa sasa hivi serikali naona imetilia nguvu. Kwa hiyo hivi karibuni nafikiri linaweza likasolvika, japo sio kwa kiwango kile ambacho tulikuwa tunatarajia, kwa sababu bado kuna miundombinu ambayo si rafiki kipindi ambacho ni cha mvua, hasa kunakuwa na matope mengi. Kwa hiyo movement ya wanafunzi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine inakuwa bado ni changamoto. Lakini kitu kingine ambacho wanaendelea kuki experience ni kwamba ni changamoto tu ambayo hata wengine wenye disability ambao wanakaa nje ya shule wana experience kama swala kama la ubaguzi. Lakini yote kwa yote nafikiri jamii bado inaendelea kuelimika siku hadi siku. Mara nyingi athari kubwa ambayo inajitokeza kwa hawa watoto ni wao mara nyingi hawapendi sana kushare, lakini hata wale ambao wana share kuhusiana na hili swala wamekuwa kwa kweli unakuta limesha waathiri, hawana yani ile kushirikiana na wenzao kunakuwa ni shida. Kwa hiyo wanajitenga, wanakaa kwenye magrupu wenyewe, wanakaa wana discuss. Kwa hiyo sasa hata kile ambacho wenzao wanacho Pia hawawezi kukipata kiurahisi kwa sababu wameshajijengea pia ile mentality kwamba wenzangu pia hawako tayari kunisaidia. Kwa hiyo kuna baadhi ambao wanafeli kitaaluma kwa sababu ya changamoto hiyo.
Changamoto ya kimazingira ndio changamoto kubwa tunayokutana nayo kama sisi watu wenye ulemavu. Lakini karibuni nimeweza kushuhudia vitu vinabadilika. Sehemu ambazo tunajifunzia kama vyuo wameanza kubadilisha miundombinu yao. Kwa hiyo tunaona kuna mwanga mbele yetu. Serikali ijitahidi kuongeza fursa za watu wenye ulemavu waweze kujiunga na vyuo kwa baadhi ya kozi, kwa sababu baadhi ya kozi mtu mwenye ulemavu huruhusiwi kabisa kusoma, wanasema hutoweza kuperform vizuri. Kwa hiyo serikali ijaribu kuliangalia hiyo, itengeneze miundombinu kwa watu wenye ulemavu, na sisi watu wenye ulemavu tukipata fursa tuitumie ipasavyo, tuonyeshe uwezo wetu.
Naitwa Neema Taramaili Munisi, ni makamu wa rais katika serikali ya wanafunzi MOCUSO mwaka 2020-2021. Lengo kuu la kuandaa siku hii ya capacity building au wanafunzi wenye mahitaji maalum ni kuiambia jamii kuhusu watu hawa kwamba wana umuhimu gani katika jamii, lakini pia ni kuwawezesha pia wao wenyewe kujua nini umuhimu wao katika jamii yetu. Lengo kuu lingine ni kuwaambia kuwa watu wenye mahitaji maalum wana uwezo wa kufika mbali katika kielimu, michezo, hata pia katika kuwa viongozi wa nchi. Tuna mifano mingi ya viongozi wenye ulemavu ambao wamefika katika hatua kubwa, ikiwemo na naibu waziri ambaye anashughulikia masuala mazima ya walemavu ambaye ni mama. Kwa hiyo anatuinspire sana katika wanafunzi wetu waliomo vyuoni kwamba wajitahidi na wana uwezo wa kufika mbali.
Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kimekuwa kikikabiliana na changamoto nyingi katika kuweka mazingira na miundombinu rafiki kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Changamoto hii kwa asilimia kubwa inachangiwa na uhaba wa rasilimali fedha, lakini pia kwa upande mwingine watu ambao wana weledi na taaluma ya kuweza kutoa ushauri nasaha kwa watu ambao wana mahitaji maalum katika jumuiya yetu. Hata hivyo, nitoe shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutupa fedha hatua kwa hatua ambazo zimewezesha kuboresha miundombinu na mazingira ya kusoma na kujifunzia katika chuo chetu. Awali tulikuwa na changamoto kubwa moja, hasa katika njia ambazo watu ambao wanatumia baiskeli wanaweza kupita. Kwa eneo hili changamoto hii ilikuwa ni kubwa, hasa ukizingatia kwamba ardhi ya Moshi ni ardhi ambayo udongo wake unakuwa una tope jingi wakati wa masika. Tunashukuru kwamba kwa kipengele hiki serikali imewezesha kuweza kuboresha maeneo sehemu nyingi ambazo wanafunzi hawa wanatakiwa kupita. Niahidi kwamba hatutaishia hapo. Kadiri uwezo kifedha utakapoboreka kwa kutumia mapato ya ndani na kutumia fursa za mapato kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutaendelea kuboresha maeneo hayo. Na kwa sasa tunajikita kuboresha zaidi eneo la Wazalendo Complex ambalo lipo mbali na wanafunzi wenye mahitaji maalum wanatakiwa kuwepo kule kwa vipindi na mambo mengine ya kitaaluma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.